Miaka 40. Risala Mtume kuwa ni rasul ilikuwa alipokuwa na miaka 40. Kwa hivyo ingekuwa ala rasul, ina maana ile swala ilianza kipindi Mtume anapewa risala akiwa na miaka 40, lakini swala ya Mungu na malaika wake haikuanza kipindi hicho, imeanza kipindi Mtume ni nabii. Kwa swali linakuja, Mtume alikuwa lini nabii? Mtume alikuwa lini nabii? Swali hili hili aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba watatu, imekuja katika vitabu vya Sunna. Aliulizwa na Sayyiduna Abdullah ibn Shaqiq, akaulizwa na Sayyiduna Maisaratul Fajr, akaulizwa na Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, wote masahaba zake. Kwenye hadithi ama katika riwaya imekuja mata kunta nabiyya, ulikuwa lini nabii? Katika riwaya nyingine mata wajabat laka nubuwa, unabii uliwajibika lini kwako? Lakini maana ni ile ile. Jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya alijibu, wa Adamu munjadilun fi tinatihi, nilikuwa nabii ikiwa Sayyiduna Adam bado yupo katika udongo, yani hajaumbwa kuwa katika shakli hii ya kibinadamu, bado yupo katika udongo, tayari mtume ni nabii. Na katika riwaya nyingine mtume akajibu akasema, wa Adamu baina ruhi wal jasadi, nimejaliwa kuwa nabii ikiwa Adam yuko kati ya roho na mwili. Sasa haya majibu ya mtume yanatosha kukupa picha kuwa Mwenyezi Mungu na malaika wake walianza lini kumsalia. Hata Sayyidina Adam hajaumbwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza hilo akaleta amri kwetu sasa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hakusema ya ayyuhannas, hakusema enyi watu, kuonesha anayetimiza amri hii huwa amesifika na imani, si yoyote yule aliyopambika na imani ndo anaweza kuitimiza amri hii. Ya ayyuhalladhina amanu, tufanye nini ya Rabbi? Sallu alayhi, msalieni, msalieni Mtume. Allahumma salli wa sallim. Sallu alayhi wasallimu taslima. Akatuamrisha mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza ni kumsalia na jambo la pili ni kumsalimia. Hapa kuna masala kadhaa. Masala ya kwanza ni kuwa hili swala la kumsalia Mtume ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amri inajulisha wujubu, ulazima. Mwenyezi Mungu akikuamrisha kitu maana yake nini? Lazima ufanye. Ndio maulama wakasema kumswalia Mtume ni wajibu, lazima. Yani lau mtu ataishi katika maisha yake duniani mpaka kufariki.